Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma ba'da hamdillahi alladhi wa'ada fawafa wa aw'ada fa'afa, wassalati wassalami ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sayyidi shurafa wa alihi wa sahbihi ila liqa wa ba'd. Utamaduni wa watu kukaa maskani wakazungumza haukuanza leo. Ni muda mrefu watu walikuwa na tamaduni za kukaa maskani wakapiga stori na kujadili haya na yale. Siku moja walikaa wazee wa Kiarabu wakiwajadili watu wabaya, na hasa wale ambao ubaya wenye kuungana kwenye familia, baba, mjomba, mtoto, mjukuu. Mbona familia hii watu wake wote watu pori? Wakaenda wakafika wakati wakaanza kumjadili Adi, wakaja wakamjadili Hatim na babu yake, wakenda akanyanyua kidole mzee mmoja maarufu anaitwa Zuhair ibni Abi Sulma, adibu mkongwe kabisa, baba wa Al-Khansa, baba wa Ka'bi ibni Zuhair. Aliongea maneno mengi, katika aliyoyasema ni haya: wama yaku min khairin atau fa innama tawarathahu abau abaihim qablu wa hal yumbitu lkhatiya illa washijuhu wa tughrasu illa fi manabitiha nakhlu. Anawaambia, na yale mazuri yote mnayoyaona wale ukoo wa mzee Hatimu walioyafanya si mageni na wala si uchuro, wamerithishana baba zao kwa baba zao tokea hawa hawajazaliwa. Ule utamaduni wa ukarimu ni utamaduni wa katika ukoo wao. Akafanya kitu wazee wa balagha wanajua tashbihu dhimni, katika sura ya Kasrul Habisa akasema, wa hal yumbitu lkhatiya illa washijuhu hal nafia, siku zote matawi ya mtende hayaoteshwi isipokuwa na shina lake. Kama shina hakuna na matawi hamna. Watughrasu illa fi manabitiha nakhlu, na hata mtende haupandwi isipokuwa katika ardhi zake zinazokubali kumea mtende. Nimeanza hivyo. Yale mlioyasikia alikuwa akiyasema Sheikh Walidi, ile ni asili toka kwa baba yake, mama yake, mama yake mwalimu wa Qur'ani. Huyu Qur'ani kasomeshwa na mamake. Iyo udhu kaanza kufundishwa vitabu vya fiqh na babake. Kwa hiyo familia yao ipo hivyo. Alipotuhimiza kujali muda, anataka kutufundisha vile alivyokuwa yeye tulivyomuona, basi na watoto zetu wazoee kuweka mikakati katika muda, kwa sababu innal irqa dasas, kwa lugha nyepesi ya Kiswahili, maji hufata mkondo. Baba, ukiwa unaishiishi tu hujui maisha yako, kuna hatari ya kuja kurithisha watoto zako na wao wakawa wanaishi tu vyovyote vyovyote. Imefika wakati kwa sababu ya kukosa utaratibu wa maisha, basi tumekuwa wabovu mpaka kwenye kipato. Mshahara mtu anapata 300,000, akipokea mshahara laki nzima anakwenda kuhonga. We bwana, laki yenyewe tatu, laki nzima yote ushahonga. Haya, tuendelee mbele kidogo. Mwenye nyumba anataka 50,000, na baki 150. Unajumlisha vocha, watoto pesa za skuli, ukija ukiangalia sabuni, ikifika tarehe 12 dala hana.
Maisha yetu yamekuwa hivyo pasina kuwa na mpangilio. Mtu mmoja alisema, ghairu maasufin ala zamanin yanqadhi bilhammi walhazani. Hiyo wanaita tanzilu ismi lmafuli manzilata ismi lfaili. Ghairu maasufin ala zamanin, ay ghairu asifin ala zamanin, mtu asiyekuwa na tabia ya kuruma kidole kwa muda aliotumia vibaya, hausikitikii muda wake kautumia vibaya, huyu yankadhi bilhammi, atakufa na rundo la majanga, walhazani, na fedhea, atakufa kifo kibaya kwa kutouthamini muda wake, na anautumia muda vibaya wala hastuki. Unamkuta kijana ana miaka 18, mtaniwia radhi Sheikh Bali, ana miaka 18, anapenda dini mashallah, lakini anapenda dini huyu anafanya kazi ya kuzurura kwenye tablighi miezi mitatu Zambia, miezi minne Msumbiji, Pakistani, sijui wapi. Umri huu kama ni dawa, kwa nini usikae ukasoma kwanza? Kwa sababu hii dini unayoitangaza Mungu kamwambia mtume atoe taarifa dunia nzima, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Sio yeye tu, ana wa manittabani. Toa tangazo hili Muhammad, hii ndiyo dini yangu, na walingania waja za Mungu kuja katika njia hii anayoiridhia Mwenyezi Mungu, ala basira, shibhu jumla fi mahali nasbi ala alhali, hali nikiwa na utaalamu wa da'wa, anajua nini anachokifanya. Kwa kanuni, kila panapokuwa na mufaddal lazima pawe na mufaddal minhu. Hivi kutembea tablighi bila ya ilmu iwe ni bora kulikoni darasa kukaa ukasoma? Mtume Muhammad aliwaambia masahaba, man kharaja fi talabi lilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarjia, mtu yeyote aliyetoka fi sabilillah, fi sababia, kwa sababu ya kwenda kutafuta nini, fi talabi ilmi, kwenda kutafuta ilmu, katoka lengo la kutoka akatafuta elimu, fahuwa fi sabilillahi hatta yarjia, mtu huyo anaandikwa yupo katika jihadi mpaka anarudi. Kutumia vizuri muda, lakini sio vijana. Masahaba wa Mtume Muhammad walisoma wakiwa watu wazima, wengine wana wajukuu mamvi timtim, wanaenda kuanza alifu be te kwa Mtume Muhammad, watu wazima. Ni jambo la aibu na mkuta mtu anajiita Muislamu ana miaka 50 60, hata utaratibu wa kuchinja hajui. Ni jambo la fezea. Walimu wenzangu wa madrasa na maimamu wangu, kuna haja ya kufundisha fiqhu la amali. Waislamu japo kuchinja kwao leo atafatwa Shekhe Bali, mtu kafiwa na babake, kile kitendo cha kufa basi ashakuwa anamwogopa kana kwamba sio mtu, ataishia kufungua mlango yule pale, hasogei no shehe, nenda, kwa maana soo zako hizo. Tutumie vizuri muda. Maneno ya Sheikh Walidi yalikuwa yakinigonga, nilitamani wala asimalize, yani aseme muda ukisha tuondoke tukalale. Muda tunautumia vibaya, na sio hivyo Waislamu badala ya kujipanga kimaendeleo, sisi tunajipanga kwa magomvi. Muda tunautumia vibaya, tunagombana kila siku. Wenzetu wanapanga mikakati ya maendeleo, sisi tunagombana. Huku watu wanagombania uimamu, huku watu wanagombania maulidi, kule watu wanagombania itima. Yani wallahi, unaona muda unakwenda, badala ya Waislamu kuwa united wakapanga mikakati ya maendeleo, wanagombania kwa nini wewe umesema subhanallah baada ya salamu, kwa nini kila mmoja siseme peke yake? Yani mpaka unashangaa huyu anatumia busara au anatumia nguvu? Shekhe, nguvu zinatakiwa pale. Uwanja gani ule wa mpira ule pale unaitwaje? Nini? Unatakiwa pale ili watu wasiingie bure pale, panataka nguvu. Lakini elimu wala haitaki nguvu. Hata kama una njaa, elimu fatwa zinatoka taratibu, hata kama hujakula wiki tatu. Lakini ubaunsa kuziwia watu wasiingie bure Kambarage inahitaji maguvu.
Waislamu kweli tugombee subhanallah, tugombee alhamdulillah. Yani neno lenyewe kusema alhamdulillah. Juzi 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 mbichi nimeulizwa swali, watu wanagombea kusema taala katika salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh, mtu kasema wa alaikumus salamu wa rahmatullahi taala, basi neno ugomvi, subhanallah, astaghfirullah. Yani mtu kasema kumwambia Mungu mtukufu, yani Mungu atakupeleka motoni. Kwa nini umemwambia Mungu mtukufu? Yani Mungu atanuna, kwa nini nimemwambia we mtukufu? Yani hii inaingia akilini kweli? Kwa sababu Mungu mwenyewe kabla ya elimu kuna kitu kakiweka cha msingi kabla ya elimu. Ili mtu kujua majambo hakutaka kwanza elimu tu, kaweka kitu kinaitwa akili. Ndio maana akawa anasema afala taaqiluna afala yaqiluna. Hana maana kwamba Mungu hamuna akili, kwani hivi kwa nini hamuzitumii akili nilizowapa? Anajua Mungu tunazo, sasa kwa nini hatuzitumii? Yani Mungu kabisa ananipeleka mimi motoni, kwa nini umeniambia wewe? Kwa nini uliniambia mimi taala? Kwa nini uliniambia mimi mtukufu? Mungu huyu kweli tunamjua sisi, ananuna kwa hili? Taala Allah mwenyewe kashasema, mwenyewe kajiita taala katika Qur'ani, nikimuita mimi jamani, magomvi yetu yasiyokuwa na maana yanatucheleweshea maendeleo, yanatuharibia mambo mengi. Thalathatun laisa laha iyabu alwaqtu waljamalu washababu. Kuna mambo matatu mabwana, yakiondoka hayarudi tena. Yatumie vizuri mambo matatu, yakisha kukuondoka hayo hayarudi. La kwanza alwaktu, muda, utumie vizuri muda. La pili, ule uhensamu wako. Leo mwanangu Ibrahimu handsome, kijana na nini, wakati utumie huu sasa, kama kusoma, kama kutafuta noti, kama huu wakati huu. Kasema hapa Sheikh Walid, kuna wakati utafika watu wakikwambia njoo unaondoka.
Umeumbwa ili ukapate raha. Raha zote ziko peponi, duniani kuna raha kidogo, lakini huwezi kuzipata hizo raha mpaka uzitafute, uzinunue.
Niliwahi kuwa imamu nikichukua nafasi ya shekhe wangu miaka nyuma.
Na kununua kwake ni kwa nini?
Na ndiyo maana Mtume Muhammad katika Sahih Bukhari na Muslim akasema, man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila ala inna sil'ata Allahi ghaliya ala inna sil'ata Allahi aljanna. Ukimwona mtu anatembea usiku, yule mtu muoga atatembea kwa umakini, akisikia chakala katulia, kwanza nini, nyoka au nini? Anatembea kwa umakini, huyu dalili huyu mtu muoga. Hata gari dereva, ukimwona mtu anaendesha kwa umakini zaidi, unajua huyu muoga. Na ukimwona mtu muoga, maana yake huyu lazima atafika salama anakokwenda. Ule uoga, babangu alikuwa na methali yake, anasema habari gani ndio mwanzo wa kujuana, na ujinga mtu ndio steering ya maisha yake. Ujinga wa mtu ndio steering ya maisha yake. Usilazimishe mimi niwe na akili kama wewe. Mjinga, basi ujinga wangu ndio unanifikisha hapa. Mwisho Mtume akasema, fahamuni, hakika bidhaa anayoiuza Mwenyezi Mungu very expensive, ni ghali mno. Eleweni, bidhaa ya Mungu ni nini? Pepo. Na pepo inanunuliwa kwa nini? Kwa ibada. Niwaombeni ndugu Waislamu, tuutumie vizuri huu muda hapa duniani. Mwenyezi Mungu kaleta hivi hivi vistarehe vidogo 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 vidogo, mwishoni mwishoni, mpaka tena ili joto. Amesemaje Mtume? Kasema hakika ukali wa joto linatokana na mimfahi jahannam, eh? Ili joto mnavyoliona kali, huu ni mvuke. Yani ili joto sema kali mpaka unacha, huu ni mvuke tu wa motoni, mvuke wa moto ndio ili joto kali. Sasa muda huu tuutumie vizuri. Yule tajiri autumie muda wake vizuri kwenye utajiri wake kutengeneza akhera yake. Wewe shekhe utumie ushehe wako. Wewe mwenye nguvu tumia nguvu zako. Wewe mtu mzima tumia busara zako. Yani kila mmoja akae katika pati yake, tuutumie vizuri muda. Mimi nasema sisi Waislamu ni matajiri sana. Sisi Waislamu ni watu tunaoheshimika sana na Mungu katuweka hivyo, lakini haya yote tunayaharibu sisi wenyewe. Laiti tungekuwa tumeishika Qur'ani sawa sawa, sisi kila tunapofika sisi heshima. Nilisema siku moja, maneno yanakera kidogo, najua maskari mupo, kwa sababu hatujaishika vizuri Qur'ani na sunna za Mtume. Leo inafika wakati shehe anakwenda kujificha chooni kwa kumkimbia askari.
Shehe anakwenda kujificha, anamkimbia nani? Askari. Tunakwenda kwenye maandamano, likilipuka kule puvu, muna maji ya shilingi 50 ya kiroba yale. Takbiri na kutoka chooni kule, takbir, kaenda kujificha. Lakini wenzetu waliomshika Mungu sawa sawa, askari akimuona shekhe lazima atetemeke. Na ndivyo walikuwa mashehe zetu wa zamani. Shekhe mmoja ni sawa sawa mashehe 1000 wa sasa. Na bahati nzuri sasa hivi kila kitu unachokiona feki, kila kitu, simu feki, kamera feki, mpaka mashehe feki, mpaka maamuma feki. Sasa hivi kila kitu feki, kila kitu feki. Mashehe yenyewe si ndio sisi mnatuona mashehe. Sasa sisi tunaabudu. Shehe anakosa kuabudu. Si ndio mashehe wa Kichina? Feki. Shehe huwezi kuwa huna ibada. Maamuma feki. Hivi maamuma original anaweza kumwambia shehe wewe kaa chini unatupotezea muda misikitini kwenu shehe Walid? Si maamuma anamwambia shehe toka tushakuchoka. Hivi kweli maamuma original anaweza kumwambia shehe maneno hayo? Maamuma gani huyo? Feki. Maamuma wa kweli anamuheshimu kiongozi wake, adabu zimemjaa, na ndivyo walivyokuwa maamuma wa kweli masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Waliutumia vizuri muda wao kumsoma Mtume. Maamuma wa leo, Shehe Walidi swalisha hapa, alafu soma la miakuni, ina maana ajifanya kaifazi alam nashrah, sijui hajaiona na kulu wallahu, wananungunika kule. Maamuma feki, yani wanachukia mpaka Qur'ani. Maamuma wa feki. Wakati wenzetu walikuwa wanahisi kadiri imamu anavyosoma sura ndefu ndio sisi tunavuna thawabu nyingi. Sasa Ustadhi Rajai hapa kasoma Wadhuha na sura gani ile Inna atainaka. Basi inawezekana kuna watu wasema tutakumsikiza Sheikh Walidi huyu toka pale tu, yani Wadhuha nayo ishakuwa ndefu. Ustadhi Ibura akasoma aya ngapi? Mbili eh? Aya mbili tu kamaliza. Ya sasa hivi sijui huku kwenu Sheikh Bali, Dar es Salaam ukitaka uonekane imamu mzuri, ikiwezekana kul huwallahu igawe hata mara tatu. Qul huwallahu ahad, Allahu akbar. Akayapima kuja na kipande, utaonekana wewe ni imamu barabara, unajali maisha ya watu. Mamu mafeki shekhe, sio maskhara. Yani dunia sasa hivi watu hawautumii muda wao kuisoma dini yao. Yani vile vitu vyenye thamani wao wamevishusha thamani. Kwani sio nyinyi mnayokwenda kujazana katika viwanja vya siasa na mpira toka saa 5 leo Simba Yanga wanakuja leo Shinyanga, lakini tazama leo msikiti umejaa, wamekuja mashehe leo kutoka Kenya, kutoka Dar es Salaam na mpaka kesho kutwa kwa Sheikh Abubakar. Watu huwezi kuona kujazana. Sasa ngoja aje nani? Aje Kagere huko. Aje yule mwingine mnene mnene yule nani? Bolingo sijui. Shekhe, watu wanatiana vikumbo shekhe. Au yule wa kupanda mpira yule. Shekhe, watu hawajui dini yao shekhe. Yale aliyosema Mwenyezi Mungu, wazayyana lahumu shaitanu, yani shaitani asali kaifanya shubiri, shubiri kaifanya asali. Tumefikishwa hapo na sisi wenyewe tumeridhia. Nani katika sisi sasa hivi anaishi Dar es Salaam kaja Shinyanga kuna babake, ajisikie raha leo anazungumza na babake saa nzima, dakika mbili, vipi mzee, mambo yanakwenda? Mzee niko busy kidogo, nikipata muda nitakuja kesho, nisipopata muda basi tutawasiliana. Yani dakika 5 mtoto yuko rush, hana muda wa kuongea na babake. Mtoto feki. Lakini sio mtoto, usishangae baba naye katoka Shinyanga kaenda kwa mwanawe mjini, kala ugali, pengine kapikiwa nyama mzuri, wali na nini, kala vizuri, katandikiwa kitanda, feni na puliza. Ikifika saa 9 ananyanyuka anaenda kumroga mwanawe. Baba feki. Ndipo tulipofika. Sasa tiba aliyosema Sheikh Walidi, tujihesabu, turudi, tujipange. Sheikh Bali, mimi nakupongezeni sana timu yenu. Mwenyezi Mungu azidi kuwaunganisha. Mnafanya mambo makubwa sana. Waislamu wanasoma kupitia jumuiya yenu hizi mnazozifanya hizi, lakini na yale mengine mnayoyafanya ya mlipoanzisha timu yenu ya michango ile ya karabati na nini, leo mmefanya shirika, leo mashekhe wanakuja Shinyanga kupitia nyinyi. Maanake sio Sheikh Abubakar, mimi najua ni nyinyi timu yenu.
Huyu mmemweka tu imamu kakaa mbele, innama juila alimamu liutamma bi. Wallahi ni jambo la kuigwa hili, japokuwa naamini litapigwa vita. Msidhani kwamba itakuwa hivi hivi, watu watakusemeni humu na nini, wengine watakutengeni, lakini mjue ndio dalili ya kukubalika. Hata shekhe, ukiona unafanya kazi ya dawa, hujatukanwa, hujasingiziwa, hujafanywa hivi, wewe bado hujafanya dawa. Shehe feki, ushambuliwe, sema sasa kazi, maneno yanawagonga. Yani kila ukisema shekhe yule barabara, kila neno wewe, kila siku ukisimama unazungumzia pepo tu, pepo tu, pepo. Haya mengine mbona usemi? Sasa gusa kidogo uone uchawi kidogo, japo 2000 utaupata, matusi kidogo utapata. Na sisi wengine Wandengereko tunajua tamaduni za kwetu, yako mengi hatuyasemi. Kwa hiyo inshallah mimi narudi pale pale, nampongeza Sheikh Walidi namna gani alivyotutengenezea hili jambo la kujali muda kupitia kiraa ya Ustadhi Rajai, mabwana wa dhuha. Allah Allah wadhuha, tujali muda, tuthamini muda, tupende mpira, tupende siasa, tupende maskani, lakini dini iwe ndiyo namba hii. Ukipima kiwango dini na Yanga zaidi unapenda nini? Pale utajua kiwango chako cha imani. Dini na Simba unapenda zaidi nini? Ikitokea anakuja Kagere na huku kuna maulidi yanazungumzwa Mtume, wewe unaenda wapi? Pale kipimo kizuri tu utajiona we imani yako imekaa wapi. Anakuja Diamond Shinyanga na wanakuja wanachuoni na masharifu haya Shinyanga, wapi wewe moyo wako unasukumika kwenda? Kipimo kizuri cha kujua imani yako. Mwisho wa maneno yangu, nikae chini. Allah Allah na kuombeni, Allah Allah na kuombeni, Allah Allah na kuombeni. Vumilianeni katika maisha, vumilianeni, vumilianeni, msihusudiane. Vumilianeni, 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 msihusudiane. Mkivumiliana, vijana wanasema tutatoboa. Lakini ikiwa kila kosa unafanya reaction ya hilo, tutafeli. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.